Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tuzo ya Mwajiri Bora wa Mwaka imeendelea kuwa tukio muhimu sana kwa waajiri nchini, na kwa miaka kadhaa sasa tuzo hizi zimehamasisha makampuni kuweka juhudi katika masuala ya usimamizi wa rasilimali watu kwa kufuata sheria, kuweka sera, kanuni na mazingira bora ili kuongeza tija na ushindani. Mchakato wa kuwapata washindi wa tuzo hizi umekuwa ukiendeshwa na kusimamiwa na mshauri mwelekezi kama ambavyo nilimtambulisha hapo awali. Mchakato wa tuzo bora ya Mwajiri Bora wa Mwaka kwa mwaka 2023 ulianza na kikao cha mrejesho, kwani kuna ambao walishiriki mwaka jana, ambapo mshauri mwelekezi aliweza kueleza jinsi gani walioshinda walishinda na ambao hawakufanikiwa ili waweze kushinda mwaka huu. Na baadaye mwezi wa 5 mwaka huu tulifanya uzinduzi wa tuzo na mchakato huo ulianza rasmi, ambapo leo ni kilele ambapo makampuni zaidi ya 1500 walionyesha nia ya kushiriki mchakato, na mpaka kufikia tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2023, tarehe ya mwisho ya kuwasilisha dodoso, makampuni 93 walifanikiwa kuwasilisha madodoso yao kulingana na matakwa ya ushiriki wa tuzo, ambapo kwa mujibu wa taratibu kampuni shiriki inatakiwa kuwasilisha madodoso mawili, dodoso moja hujazwa na management na lingine hujazwa na waajiriwa au wawakilishi wa chama cha wafanyakazi. Baada ya makampuni kuwasilisha dodoso, Mheshimiwa Waziri, ndipo mshauri mwelekezi aliweza kufanya tathmini ya kile kilichojazwa kwenye dodoso na uhalisia uliopo katika makampuni haya kwa kuwatembelea na kufanya vikao kadha wa kadha. Mheshimiwa Waziri, kwa mwaka huu tuzo hii ina vipengele 14 kama ambavyo vinaonekana, na kila kipengele kina maeneo ambayo yanatakiwa yajazwe na kampuni shiriki, na kampuni iliyofanya vizuri katika kipengele ndiyo ambayo itapata tuzo. Aidha, tuzo zingine zitakazotolewa asubuhi ya leo itakuwa ni tuzo kwa mshindi wa jumla, overall winner, katika vipengele vya tuzo kulingana na ukubwa wa kampuni, tuzo ya mwajiri bora kutoka sekta binafsi, tuzo ya mwajiri bora kutoka sekta ya umma, tuzo za mashirika yasiyo ya kiserikali na tuzo ya mwajiri mzawa, na hatimaye tuzo ya juu kabisa ambayo ni mwajiri bora wa mwaka kwa mwaka 2023.
Nami niungane na viongozi wetu hawa, yani hapo ni waziri mkuu. Nikisema nani maanake waziri mkuu. Kwa hiyo waziri mkuu anaungana na viongozi hao, rais na makamu wa rais, na yeye kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kuhakikisha kuwa inafanya kazi katika mazingira bora na hatimaye kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Hivyo ninawapongeza sana washiriki wote. Kama wahenga walivyosema, asiyekubali kushindwa si mshindani. Washiriki wote ambao hawajafanikiwa kupata ushindi wa tuzo ya mwaka huu wajipange upya kwa ajili ya kushiriki na kutoa tuzo zijazo. Mchakato ulionyesha ushindani ulikuwa ni wa hali ya juu. Hivyo basi uzoefu ambao umeupata katika mchakato huu ambao ulikuwa na ushindani mkubwa uwe ni chachu ya ushindi katika tuzo zijazo. Ni kwamba wale ambao mmeshinda basi mtaenda kuishi ushindi wenu, ili kule ambako mlionekana ushindi basi muendelee kuonekana kweli mlistahili kupata ushindi huo. Utekelezaji wa malengo ya 03 ya kutokomeza ukimwi. Serikali inatambua jitihada za waajiri na wadau mbalimbali katika masuala ya afya na ukimwi mahali pa kazi, lakini inahitaji msukumo wa pamoja katika mapambano dhidi ya ukimwi na virusi vya ukimwi. ATE kama mdau mkubwa wa sekta binafsi katika mpango mkakati wa kutokomeza ukimwi nchini, endeleeni kutokomeza unyanyapaa mahali pa kazi, lakini ongezeni hamasa Kwa wafanyakazi ili wapime kwa hiari. Jambo la pili, waajiri wote nchini, toeni ushirikiano kwa ATE kwa kutoa nafasi kwa wahitimu kuja kujifunza kwa vitendo katika maeneo yenu ya kazi. Swala la kukuza ujuzi ni letu sote, yaani sekta binafsi na serikali. Ushirikiano katika hili utaleta mabadiliko ya haraka katika kutekeleza azma ya kujenga rasilimali watu yenye ujuzi wa stadi mbalimbali. Jambo la tatu, waajiri mnalo jukumu kubwa la kuchangia katika mifuko mbalimbali ya hifadhi ya jamii inayohudumia wafanyakazi wenu. Nitoe rai kwenu, wasilisheni michango ya wafanyakazi kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, kwenye mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii ili kuwezesha kutekeleza malengo ya mifuko ambayo pamoja na mambo mengine ni kutoa mafao kwa wafanyakazi wenu, lakini pia ni kutoa malipo kwa mfanyakazi ambaye anakuwa amepata ugonjwa kazini na kumhudumia katika kipindi chote cha ugonjwa wake. Lakini vile vile mifuko hii inatoa malipo ya ulemavu wa kudumu, malipo kwa wategemezi endapo mfanyakazi atafariki kazini au atapata ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu ameweka msisitizo, naomba tuzingatie upelekaji wa michango katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Jambo la nne, ili kuwaondolea wastaafu usumbufu, waajiri hakikisheni mnawasilisha michango ya wafanyakazi kwa wakati katika mfuko wa taifa ya hifadhi ya jamii. Kwa waajiri waliochelewesha michango, wahakikishe wanalipa na tozo kwa wakati ili wafanyakazi wanapostaafu wapate stahiki zao katika muda uliopangwa. Jambo la tano na la mwisho. Jambo la tano na la mwisho, waajiri wote endeleeni kujenga mazingira rafiki yenye staha kwa watu wenye ulemavu ili waweze kufanya kazi na kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu. Ndugu waajiri, nimalizie hotuba yangu kwa kurudia tena kukipongeza Chama cha Waajiri Tanzania kwa kuendelea kuratibu tuzo ya mwajiri bora kila mwaka. Lakini pia niwapongeze sana kwa hafla hii ya siku ya leo. Niwapongeze tena ATE kwa kuendelea kuratibu utoaji wa tuzo ya mwajiri bora wa mwaka. Kupitia ushindani kama huu tutaweza kujenga mazingira bora ya kibiashara na kuongeza ushindani katika sekta ya ajira na kazi na mazingira yenye afya na salama kwa kazi, kwani sote tunafahamu kazi ni utu. Kwa hiyo lazima na mazingira yawe yenye staha. Basi baada ya maelezo hayo, sasa kwa niaba ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, sasa naomba nitamke kuwa tuzo ya mwajiri bora wa mwaka 2023 inahitimishwa rasmi na sasa niko tayari kwa zoezi la kutoa tuzo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.